Kuna balaa kwenye nyumba za kupanga, kuna balaa kwenye nyumba za kupanga,
Mzomvu za siku.
Safi, uko poa?
Mimi niko poa kabisa. Mbona ulikuwa uonekani?
Ni kweli nilikuwa sionekani sipo, nilisafiri. Nienda zangu shamba, najua kipindi hiki niko busy sana na shamba. Ni kipindi cha ufuta kile. Ndio maana alikuwa unione. Dada, habari?
Poa.
Uko poa? Kwa jina naitwa Mzomvu, sijui mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Kungwi, ila sio mfundaji.
Mbona jina kama lina maana? Amekupa nani hili jina?
Bibi yangu.
Bibi yako. Okay. Sasa huyu ni nani yako?
Huyu ni dada yangu.
Oh, ni dada yako. Unaishi naye pamoja?
Nakaa naye nyumba moja.
Nyumba moja. Iko vizuri.
Ah, okay, tuachane na hayo. Kwa hiyo nitoe basi. Si unajua mimi mdogo wako hapa. Naishi Kimisheni Town mjini.
Na wewe sasa. Uache tu mambo yako kupiga na virungu. Nilijua ushaacha lakini bado. Okay, sijali. Dada, utapata hata soda.
Asante.
Sijali. Kwa siku nitakuja kutembelea, kuja kupajua kwenu.
Aya, tutaonana.
Okay, poa.
Aya, poa.
Yaani jinsi nilivyoigiza mimi taratibu. Sidhani kama ataniona undani wangu uko vipi. Jamani, maisha ni kuigiza.
Na shoga yangu unavyojua kuigiza.
kuna balaa kwenye nyumba za kupanga, kuna balaa kwenye nyumba za kupanga. Oya, kungwi kaleta mbea huku tena kasutwa wewe. Oh, na tunundwa na damu. Kuna balaa kwenye nyumba za kupanga, kuna balaa kwenye nyumba za kupanga. Oya,
We Dakungwe, Dakungwe. We Dakungwe, we Dakungwe. Dakungwe. We Dakungwe. We Dakungwe. Dakungwe. Naomba unifungulie bwana, saizi usiku mimi naogopa. We Dakungwe wewe. Njoo nifungulie mwenzio, naogopa hapa nje.
Kwani hapa ndani umemwacha msichana wako wa kazi au?
Dada yangu, mbona hasira hivyo jamani? Naomba njoo nifungulie bwana, naogopa mwenzio.
Ungeogopa ungerudi tu mapema. Mimi saizi nimelala. Unajua kila mtu ana starehe yake. Starehe yako kuzurura, mimi starehe yangu usingizi.
Basi Aisha dada yangu, saizi usiku watu wamelala, tusipige kelele. Shika hela hii hapa. Shika hela hii hapa. Ah, naomba njoo nifungulie mlango.
Hapa sawa, basi unarudi muda kama uwe. Nakufungulia. Anaenda mlangoni na kuja.
Poa, uwai sasa, mimi naogopa saizi.
kuna balaa kwenye nyumba za kupanga, kuna balaa kwenye nyumba za kupanga. Oya, kungwi kaleta mbea huku tena kasutwa wewe. Oh, na tunundwa na danga soso kakopwa wewe. Ana ndani ya eka eka, watu wanapigana chabonye. Kuna vituko mbona utacheka, wanawekeana taka wenyewe.
Mama mwenye nyumba ne muuni usimwambie kitu, watu wanakimbia kodi wanahama usiku. Oya, kuna wachawi wazee wa anga walinasa wakadondoka chooni ndani ya HEKA HEKA. Oya,
Kungwi za asubuhi.
Salama, naona leo umeamka na pepo la kusalimia.
Tatizo lako na kalili. Kila siku sio Jumapili. Ila nilikuwa nakuaga tu. Natoka kidogo.
Aya, basi ukirudi vifukofuko unavitupia hapa kwa majirani zako. Lakini ukija umeuchubua vinaonekana hivyo vichupi chupi ndio vinavyoingia humo ndani.
Wewe tena. Limeisha hilo.
Ah, kazi njema.
Kidogo kama anaanza kujirudi kuingia kwenye mfumo.
Dakungu za asubuhi.
Yaani mtoto wa kike mwenyewe ndio unaamka saa hizi wala hujisikia aibu. Unajua mimi ni mkubwa kwako eh? Mimi ninapofanya hizi kazi sio kama napenda au labda nimezaliwa nazo. Nafanya ili nikuonyeshe kwa vitendo. Kila siku kazi nazifanya mimi tu humu ndani jamani. Itafika wakati mimi nitachoka. Na utapata mume uolewe, utaenda hizi kazi utaenda kuzifanya kwa mumeo. Nachoka. Huo ni ukweli.
Leo mwenzako mimi nimeamka hata siku sawa, ni mwili unaniuma uma hata sielewi.
Ni lazima uchoke. Maana kuturudia usiku unafikiri mchezo? Saa 8 za usiku kama wachawi.
Eh bwana we, nisidange nina mume hapa mjini, naomba uniache. Kwanza niambie leo tunakula nini?
Kote huko umeongea tu, lakini hapo sasa kwenye sekta ya kula hapo sasa ndio umenena. Mimi ninachoona, wewe toa tu hiyo pesa, ukanunue cha kununua, tupike tule.
Sasa hizi tunapika nini? Si bora tu tukanunue supu tuje kunywa.
Mambo kwa tajiri, hapo ndio ninapokukubali. Yaani hapo ndio ninapokukubali. Yaani wewe sio mchoyo. Ni mzururaji tu lakini uchoyo. Yaani nilikuwa kama ninajua maana hizi bakuli tayari nishaziosha. Tukienda mambo ni ya supu tu. Ai.
Eh bwana, mbona unaongea sana? Hebu shika hela hii nenda kanunue supu.
Tena kiungu nimekuwa kama toto, eti napewa hela. Basi sawa imeisha. Ngoja basi nimalizie hapa afu tuende.
Sawa hayo wewe tu, mimi nataka kula.
Tajiri. Majirani wa chai watakuruga. Nyota unayo. Jina huna.
Na kuna hata kuniroga.
kuna balaa kwenye nyumba za kupanga, kuna balaa kwenye nyumba za kupanga. Oya, kungwi kaleta mbea ukutina kasutwa wewe. Oh, natunundwa na danga soso kakopwa wewe. Ana ndani ya HEKA HEKA.
Za asubuhi Sila. Za asubuhi Sila.
Nzuri tu, vipi Dandiza?
Ah, namshukuru Mungu, hofu kwako. Jana umetutisha mwenzetu.
Wewe acha tu Dandiza. Kilichonitokea jana naogopa mpaka muda huu.
Ni nini hicho? Mbona unanitisha na mimi?
Jana wakati naenda chooni usiku, yaani nakaribia kufika chooni, nakutana na mtu naye amevaa sanda, namaanisha nguo nyeupe.
Hiyo ni hatari sasa udugu wangu. Au ndo mazindiko ya nyumba hii? Sasa ninajiuliza, atakuwa mchawi, jini? Ila kuna mazindiko mengine, nyumba nyingine hutokea kwa taswira ya majini.
Hata sijui kwa kweli, natamani hata kuhama.
Hapo kwenye kuhama mimi sikushauri rafiki yangu. Kila nyumba ina matatizo yake. Kikubwa uvumilivu. Utahama nyumba ngapi?
Makubwa. Basi nitakuwa najisaidia ndani.
Ndio ugeuze chumba chako kwa choo? Mi siwezi ndugu yangu, nitapambana nao huko chooni mpaka ifike mwisho.
Bora ya hivyo Dandiza kuliko kufa kwa pressure.
Haya, pole rafiki yangu, acha niende kibaruani.
Haya, asante.
Na baadaye.
Poa.
Kuna balaa kwenye nyumba za kupanga, kuna balaa Kwenye nyumba za kupanga. Oya, kungwi kaleta mbea huku tena kasutwa wewe.
Kama utanisaidia kumpata dada yako itakuwa poa sana.
Haya Mzongo. Hilo usijali Mzongo. Yaani yule mimi ndo nakaa naye. Chochote nitakachokiongea kwangu apinduki. Yaani hilo limeisha, ila kikubwa pesa baba. Yaani toa pesa, mimi nikufanyie mchongo.
Mashaka na mimi kuhusu pesa?
Sina mashaka na wewe. Nakufahamu vizuri.
Okay, basi kaongea naye, utapokuwa utanijua.
Sawa, huna baya tajiri. Haina shida.
Okay.
Nitakupa majibu.
Okay, bye.
Kuna balaa kwenye nyumba za kupanga. Kuna balaa kwenye nyumba za kupanga.
Karibu mama.
Asante mwanangu. Ndiza, nilikuwa naomba unigaie mboga kidogo nikamalizie ugali wangu.
Mama, sina mboga, mwenyewe nimekula kiporo.
Hapa nina 200 tu basi, hata kama una 800 niongezee nikanunue fungu la dagaa mchele mwenzio nikamalizie ugali wangu.
Hapo unavyoniona mama yangu, nimetoka kulipa nataka sina.
Haya, asante.
Haya mama, bye. Huyu mama huyu akisikia tu nyama zinanukia anakuja kuomba mboga. Yaani leo nimemkomesha.
Kuna balaa kwenye nyumba za kupanga. Kuna balaa kwenye nyumba za kupanga. Oya, kungwi kaleta mbea huku tena kasutwa wewe. Oh, na tunundwa na danga soso kakopwa wewe. Ana ndani ya HEKA HEKA, watu wanapigana chabonye. Kuna vituko mbona utacheka, wanawekeana taka wenyewe. Mama mwenye nyumba ne muuni usimwambie kitu, watu wanakimbia kodi wanahama usiku. Oya, kuna wachawi wazee wa anga walinasa wakadondoka chooni. Ndani ya HEKA HEKA, oya kuna vingi vibweka. Ndani ya HEKA HEKA, oya kuna vingi vibweka. Ndani ya HEKA HEKA, oya kuna vingi vibweka.
Baby. Baby, basi wacha muziki tuendelee kucheza.
Ndani ya HEKA HEKA.
Mama nyumba kaja kuzingua. Amesema eti tunampigia kelele. Anazingua sana. Unajua nini? Yule mzee anavyotuona sisi vijana tuna enjoy kama hivi, tunafurahi. Lazima roho imuume, ndio maana anatuletea gubu.
Atulie tu mwenzangu.
Alafu usikute yule bi mkubwa mwenyewe ananielewa, anashindwa tu kuniambia. Si unajua?
Aniachie tu muni wangu. Wala sitakubali. Ninavyokupenda. Kastaki.
Yaani mimi mwenyewe unishindi, yaani unishindi mimi kwa jinsi ninavyokupenda. Kupenda balaa.
Kweli baby.
Sidhani kama kuna mtu nitampenda zaidi yako. Yaani kuna muda unaweza ukahisi kama hamna kufa vile. Yaani unahisi kama upo peponi vile. Upo duniani, yaani balaa. Balaa utamu yani.
Alafu baby, leo naomba usipike. Nakuletea msosi. Sawa mpenzi wangu.
Bwana.
Kuna balaa kwenye nyumba za kupanga. Kuna balaa kwenye nyumba za kupanga.
Mwanangu Kumba, aiseme ni watoto hapa nimepata leo. Sasa nataka nilivushe hapo. Wewe sasa nisaidie funguo wako naenda geto.
Mwanangu, geto langu kipengele chake ni moja tu. Unajua shida ni mashuka. Unajua washikaji wengi ukiwazimisha geto hivi unakuta shuka imechafuka, mtu hata ajali yani. Muone wangu, hiyo ndio changamoto kubwa, mashuka tu.
Ah, mwanangu unaweza unanielewa vizuri. Sasa kama shuka zote tatizo ndogo tu ndugu yangu.
So kesi, wewe mimi mwanangu siwezi kukutupa, nakupatia, lakini naomba uniambie kitu kimoja. Kwanza utafua shuka zangu. Jambo la pili, ile shuka ambayo nimetandika leo nyeupe, ubadilishe ndugu yangu. Maana kufua lile ikiingia madoa, ikiingia bao lile issue.
Kapiga wapi sasa vipi funguo mwai mara moja.
Pamoja, sio kesi.
Halo.
Mwanangu zingatia shuka.
Mambo yechu yechu.
Poa.
Wa kelele lakini sitaki kelele pale mwenye nyumba sijakasikia huko. Milio, punguza milio.
Kuna balaa kwenye nyumba za kupanga, kuna balaa